Haleluya, watu wa Mungu. Kwa uchache kidogo natamani washirikishe kwamba wokovu kabisa kabisa lazima ukufanye mpya. Wokovu kabisa kabisa lazima ukusafishe. Wokovu kabisa kabisa lazima ukuweke mbali na vitu ambavyo ulikuwa unafanya zamani. Katika Wakorinto wa pili 5 mstari wa 17, Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tazama yamekuwa mapya. Ndio maana nimekwambia kwamba wokovu kabisa kabisa lazima utoe matakataka mengi ambayo ulikuwa nayo kabla hujaokoka. Wokovu kabisa kabisa lazima ukutenge na marafiki ambao ulikuwa nao kabla hujaokoka. Wokovu kabisa kabisa lazima upluni mavitu mengi ambayo ulikuwa unashiriki kabla haujaokoka. Huo ndio wokovu kabisa kabisa. Huo ndio wokovu kamili. Lakini nje na hapo, kama unajiita umeokoka, marafiki zako ni wale wale, nani unaocheka nao ni wale wale, unaoshinda nao ni wale wale, kama kumbea mnaongea kama kawaida, kama uongo mnaongea kama kawaida, huo sio wokovu. Kumbuka hata mimi nimewahi kuishi maisha hayo. Nilikuwa naenda kanisani nikiwa na makundi mabaya. Mungu ainilinda tu kwamba nisijichanganye kwenye mastori yao, lakini walikuwa wanaonekana ni kama marafiki zangu, walikuwa na matabia mabaya mpaka sasa misho yao sio mizuri. Na mimi niliwahi kujua kwamba nimeokoka, lakini nilikuwa naenda kanisani natoka, lakini uongo bado naongea, umbea bado naongea. Hivyo wokovu haukuthibitika kwangu, haukuonekana kwamba na mimi, yani nilikuwa naonekana kwamba na mimi ni mlokole ndio, lakini mimi binafsi nikikaa binafsi mimi kama mimi, yani nikianza kujitafakari kwamba kweli huu ndio wokovu, najikuta huu sio wokovu, bali itakiwa nitafute maisha mapya ambayo Biblia inasema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, unapookoka unaamua kuwa ndani ya Kristo, anasema ya kale yanapita, tazama yanakuwa mapya. Ila wakufanya ya kale yapite ni wewe. Na ndio maana unakuta watu wengi sasa wapo kanisani, lakini kwao ya kale hayajapita. Mtu matabia mabovu yapo pale pale, uzinzi, umalaya, ukahaba, tamaa ziko pale pale. Nini? Ya kale hayajapita. Na wewe ndio una majukumu ya kutoa hayo ya kale. Wewe ndio una jukumu ya kukaa mbali na hayo ya kale. Ya kale yanatamani siku zote endelee kukumbatia, yanatamani endelee siku zote kukaa karibu na wewe. Lakini ukiamua wewe kwamba hapana, sasa nimeamua kuokoka, ngoja kwa hatua hii sasa, haya tabia hizi naziweka pembeni, nani marafiki hao naweka pembeni, mazingira haya naweka pembeni, basi msaada wa Mungu utakuwa jirani sana nawe kusaidia. Hivyo mimi nikwambie kwamba usijiite umeokoka ili hali tu unaenda kanisani, ila wokovu inatakiwa uthibitike kwa maisha yako. Yaani wokovu kabisa kabisa inatakiwa uthibitike kwenye maisha yako, katika kunena, katika kutenda, katika kuwaza. Hata ukikaa peke yako kabisa, umekaa mahali unajifikiria unavyowaza, yaani ukijifikiria baadaye unasema hakika mimi nimeokoka. Nini? Wewe mwenyewe unathibitisha kwamba mimi hapa nipo sahihi kuwaza, hapa nipo sahihi kutenda, hapa nipo sahihi kunena kwa watu, jamii inayonizunguka pamoja na marafiki zangu. Hivyo nikwambie kwamba tafuta wokovu kabisa. Mimi hapa ni kitu ambacho napambania, ni kweli. Paulo anasema sijafika, vivyo hivyo napiga mbio. Mimi mwenyewe bado, lakini nimeamua nikwambie ili inipe spidi zaidi, inipe kutafuta zaidi kupiga mbio kuliko ningenyamaza alafu na mimi nipe na ububu wangu kunyamaza kuto kusema kwamba wokovu ni hivi, kwa sababu kitendo cha mimi kusema hivyo kitaniongezea spidi zaidi ya kuendelea kutafuta wokovu. Hivyo nikwambie mtu wa Mungu kwa uchache kabisa, nikwambie kwamba tafuta kuwa na wokovu. Vivyo hivyo hata mimi natafuta kwa bidii sana, hata mimi natafuta kwa nguvu sana niupate wokovu, nimpate Kristo awe dhahiri. Unajua moyo wangu huwa unatamani kwamba natamani popote nitakapopita, bila kuvaa hata ile joho nililovaa, bila kushika Biblia niliyoshika, mtu yoyote akiniona awe anajua huyu ndugu ameokoka. Yaani mtu yoyote huwa anatamani akiniona awe anajua huyu ameokoka, kwa kunena, kwa kutenda. Yaani hata sura yangu tu huwa natamani sana, kwa sababu moyo wangu huwa uamini kwamba kila binti natakiwa afikirike kirahisi rahisi kwa kijana kwamba huyu ni binti kama binti wa kawaida. Hapana, mimi natamani niwe na wokovu tofauti kabisa.